Alhamdulillahi malikin nas ilahin nas qaddama nabiyana ala sairin nas wasaqana minhum a'daba kas. Alhamdulillahi sabighun ni'am wa khaliqul insani min ba'di al-adam. Alhamdu thumma alhamdu thumma alhamdu lak hamdan kathiran tayyiban ya rabb lak. Amma ba'd, ikhwani fillah, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, لأنه قد فاز لمن اتقاه. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. والثاني شيء أوصيكم وإياي عن حضور الجمعة في مسجدنا هذا مسجد محمد. Ndugu zangu katika iman, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa inna ma'al muslimuna ithnatani alkalamu walhadi, walkalamu huwa kalamu Allahi tabaraka wa ta'ala, fa ahsanu alkalami kalamu Allah, wa man ahsanu min Allahi qila wa man ahsanu min Allahi haditha. Wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lidhalik umirna an naqtadiya bihi wa nata'assa bihi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Wal wasiyatu taqwa huwa wasiyatu al-awwalina wal akhirin. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakika ya uchamungu ndio jambo la kwanza na ndio wasia wa mwanzo kabisa kuliko wasia wote ule. Na katika kutoa wasia huu ni lazima mtu aweze kuanza kuihusia nafsi yake, kisha baada ya hapo aweze kuwahusia wengine ambao wako katika tukio ama ambao wanawatolea wasia ule. Hakika ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na uongofu ambao wamekuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo mambo ambayo yanatakiwa sisi tuweze kuyafuata. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi ujio wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mfano uliokuwa bora, ama ni jambo ambalo ni lenye kuchukuliwa kwa sababu ni jambo ambalo ni jema. Moja kwa moja tuingie katika maudhui yetu ya siku ya leo. Maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio maudhui ambayo tutakuwa nayo na tutaidadavua katika siku ya leo biidhnillahi ta'ala, katika jumaa yetu mubarak, katika masjidi yetu hii, Masjidi Sharif, Masjidi Muhammadin. Na tukianza moja kwa moja na maudhui yetu ya siku ya leo kunako maombi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sisi tumekuwa ni wenye kuleta maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindiko pale jambo litakapokuja kushindikana, lakini si kushindikana kwa awali, kwa maana ya kwamba tumeweza kutembea kwa madaktari, waganga na wengine wengi, kisha baada ya hapo tunaona jambo hili ni la kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona wa mwisho wetu kumwachia na kumuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo mwanzo tumeweza kushindwa kwa mganga, kwa daktari ama kwa yeyote yule, nguvu zetu ama katika maofisi kazi tunazofanya, mtu hawezi kufanya kazi mpaka atoe hongo, mtu hawezi kufanya kazi mpaka atoe chochote kitu ili aweze kupatiwa kazi yake, lakini wakati huo hajakumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumtatulia matatizo yake yote ambayo ameweza kumpatia, ama ana uwezo wa kumsaidia akaipata kazi, tena kazi iliyokuwa ya halali, lakini mpaka aweze kutoa rushwa, aweze kutoa chochote ambacho kinaweza kusababisha akaingia katika makosa na kuja kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni, tena kwa kusema yameshindikana, wacha tumwachie Allah, ndiye muweza wa kila kitu. Kwa nini kauli hii ije mwisho?
Na isiwe kauli ya mwanzo kwetu sisi kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, nimeamua kuchagua maudhui hii kwa sababu jamii ya sasa imekuwa ni yenye kumtupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maombi. Mtu hawezi kufanya kitu bila ya kumtanguliza mtu mpaka atakaposhindwa ndio akumbuke kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ndiye muweza wa kila kitu. Kwa nini uje umkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala mwishoni ama baada ya kushindikana mambo yako? Wakati huo una uwezekano wa kuamka katika mwisho wa usiku na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuondoshea matatizo yako. Na usisubiri mpaka wakati wa shida uweze kukufikia ndiko hapo uweze kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondolee matatizo yako. Lakini kuna uwezekano ukiwa katika shida na raha ukamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati wowote na muda wowote ule ambao utaona ni wakati stahiki wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, maudhu hii ni maudhu adhim sana, haswa kwetu sisi Waislamu, kwa sababu jambo hili tumeweza kulisahau na kulitupa na kuona jambo hili ni jambo la mwisho na si jambo la awali katika kila jambo. La yaqlaq fil haya man kana lahu ab, mtu hawezi kuteseka, hawezi kujali katika maisha yake akiwa na baba. Iweje mtu huyo aje ateseke, aje ajali ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na yeye? Duniani katika maisha yetu ambayo tunaishi, mtu akiona ya kwamba fedha zipo, kama ni mtoto wazazi wapo, anaona siwezi kupata shida katika dunia hii. Iweje yule anayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na si baba kama anavyomtegemea mwingine yeyote yule, akaacha kuwa ni mwenye kupata yale ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala anayaruzuku na anatoa kwa waja wake. La taj'al bainaka wa baina Allahi wasit, la taj'al bainaka wa baina Allahi wasit, usijalie baina yako na baina ya Allah chochote kitu, usijalie baina yako wewe na baina ya Allah mtu yeyote baina yenu katikati, kwamba bila ya fulani haiwezi kuwa, wakati bila ya Allah ndio jambo lolote haliwezi kuwa. Hatuwezi tukafikia katika malengo yetu bila ya kumtanguliza Allah, lakini imefikia kwamba mtu anaona ya kwamba bila ya fulani siwezi kutimiza jambo langu, bila ya kwenda na fulani jambo langu haliwezi kukamilika. Lakini kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muweza wa kila kitu na ndiye mwenye kuwezesha kila kitu kwa yule amtakaye. Ndugu zangu katika iman, imekuwa siku hizi mtu bila ya kitu fulani anaona ya kwamba hawezi kufanikiwa. Mtu bila ya mtu fulani anaona ya kwamba hawezi kufanikiwa. Mtu bila ya kutumia madawa, bila ya kwenda kwa mtaalamu, anaona ya kwamba hawezi kufanikiwa. Lakini kumbe Allah hatakiwi kuwekewa chochote kitu katikati wala mtu yeyote katikati wakati wa kumuomba na kumtegemea. Ndugu zangu katika iman, mara zote ukiwa unaomba dua, ad-dua, dua wakati unaiomba lazima uwe na matarajio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba dua hii ninaiomba nitapata marejesho kwake Allah Tabaraka wa Ta'ala, aidha kwa kufunguka mambo yangu, aidha kwa kufanyika kile kitu ambacho ulikuwa ukimwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa sababu hata katika maisha ya kawaida, kama ni mtu yuko na shamba lake anahitajia kulima, atalima, atapanda mbegu zake, kisha baada hapo atatarajia mavuno. Iweje kwake Allah Tabaraka wa Taala tusitarajie kupata yale mazuri ambayo ameweza kutuahidi waja wake, kwamba mja wangu akinitegemea atapata kile ambacho kinamstahiki, na Allah si mwenye kuishiwa neema. Ndugu zangu katika iman, ad-dua yarhal ila samaa, dua inaenda mpaka mbinguni. Wakati huo dua hiyo inaenda si kwa sababu yeyote ile isipokuwa kurejea dua ile kwa kile ambacho umeweza kukiomba. Dua kama dua, ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiamka usiku kumwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala, dua ile itatoka katika dunia hii kuelekea kwake Allah Tabaraka wa Ta'ala, si kwenda kukaa ile dua peke yake, bali Allah Tabaraka wa Ta'ala atashusha neema zake ambazo ameweza kutuahidi waja zake ama waja wake. Imefikia kipindi mtu anaona ya kwamba anamuomba Allah Tabaraka wa Taala hafanikiwi, anaona ni bora kutumia njia mbadala Kwenda kwa wale ambao wanaona ni sahihi kwake na wanaweza kumsaidia matatizo yake, ili hali hajioni ya kwamba anaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Yule ambaye anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, hakika makazi yake yatakuwa ni motoni. Allah ameweza kumharamishia pepo na makazi yake yatakuwa ni makazi ya motoni daiman abadan abadiya. Hivyo ndivyo Allah tabaraka wa taala ameweza kuwaambia waja wake. Ukiwa unaomba kwa Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi rzuqni, ya Rabbi zawijni, ya Rabbi kadha wa kadha, ewe Allah nipatie mali, ewe Allah niruzuku, ewe Allah nijalie kitu fulani, Allah niozeshe. Wakati huo unaomba dua hizi, antad'u Allaha birraja. Ukiwa unamwomba Allah tabaraka wa taala, tegemea kujibiwa dua yako ama kupatiwa kile ambacho umeweza kukiomba kupitia dua ambayo umeweza kuiomba. Ndugu zangu katika iman, hili jambo katika jamii yetu limeweza kutawala. Mtu anaomba dua lakini ana hakika ya kwamba dua hii ama jambo hili ninalolifanya inawezekana Allah asinijibu. Allah atakujibu vipi ili hali tayari umeweza kujiwekea kinyongo katika nafsi yako kwamba ninaomba tu Allah aweze kunisikiliza, lakini sidhani kama ataweza kunisaidia. Wewe binadamu ambaye Allah tabaraka wa taala amekuumba, amekuwekea shakli katika sura yako ama katika mwili wako, pua iko hapa sehemu ambako ipo, leo hii unakuja kusema kwamba Allah tabaraka wa taala hawezi kufanya kile ambacho unamuomba, hawezi kukupatia kile ambacho unaweza kumuomba. Tunasahau ya kwamba Allah ametuumba, iweje aje ashindwe kukupatia kile ambacho unamuomba ili hali amekupatia mengi ambayo haukumuomba. Ndugu zangu katika iman, dua mara zote ukiiomba rejea ama tarajia kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuijibu dua yako. Allah ukimwomba dua hawezi kurejesha dua ile bila ya kukupatia kile ambacho umeweza kukiomba. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah tabaraka wa taala mkiwa na yakini ya kwamba Allah atawajibu kunako zile dua zenu ambazo mmeweza kuziomba. Qala Allahu jalla wa ala, qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, sema ya kwamba ninamuomba Allah tabaraka wa taala na wala simshirikishi na chochote. Ndio lile ambayo tulisema awali ya kwamba usiweke baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala chochote kitu wala yeyote yule katika binadamu, aidha katika viumbe ambavyo Allah tabaraka wa taala ameweza kuviumba. Ndugu zangu katika iman, anasema Allah tabaraka wa taala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Allah tabaraka wa taala, niombeni niweze kuwajibu. Huyu ni Allah tabaraka wa taala na siyo kauli ya mtu yeyote. Allah anasema tuweze kumwomba ili aweze kutujibu, lakini sisi tunaona ya kwamba maombi yetu hayawezi kujibiwa, ili hali tayari Allah tabaraka wa taala ameondoa dhima katika Qur'an kwa kusema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni mimi niweze kuwajibu kunako maombi yenu ambayo mnaweza kuyaomba. Lakini mtu anaona ya kwamba akiomba dua kwa Allah hamna chochote kitu ambacho kinaweza kumrejea. Wakati huo anamuomba Allah tabaraka wa taala, anaweka kitu katika moyo wake ya kwamba sidhani kama nitajibiwa, sidhani kama Allah tabaraka wa taala ataondoa matatizo yangu, sidhani kama kitu fulani kitatokea. Lakini yote haya ni maswaibu ambayo yanawasibu wanadamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Jambo ambalo tunaaswa, Allah tabaraka wa taala akasema inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Ukiomba dua yako subiri, kuwa na subra, ukitegemea marejeo mazuri kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Aidha una mgonjwa, aidha una kitu fulani, matatizo fulani, umeweza kumwomba Allah tabaraka wa taala, ewe Allah niondolee maradhi yangu, ewe Allah niondolee maradhi ya mgonjwa wangu. Hatimaye yule mgonjwa akaweza kufariki. Yote ni mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utapimwa ama unapimwa ni kitu gani utakifanya baada ya tukio lile kuweza kutokea.
Je, utakuwa na subra ili uweze kuwa pamoja na Allah, ama utaweza kuondoka ili uwe pamoja na wale innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Utakuwa pamoja na wale wenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na ambayo makazi yao yatakuwa ni motoni. Allah tabaraka wa taala atakuwa ameweza kuharamisha pepo kwa wao. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani tukufu, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika ya wale ambao wanajivuna pamoja na kuona ya kwamba Allah tabaraka wa taala, ili Allah tabaraka wa taala aweze kuwaona kwamba wanamwabudu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam na wataweza kudhalilishwa katika moto huo. Mtu mbele ya watu anaona ya kwamba mimi namuomba Allah, nafanya kadha wa kadha, nafanya ibada, lakini yote hiyo yastakbiruna an ibadati, wanaweza kujionyesha mbele ya watu ya kwamba wanafanya ibadat, wanafanya amal ama amalu salih, lakini yote hayo siyo yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameweza kututaka. Mtu lazima aweze kufanya mambo yake pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni siri. Nimeamka usiku nimemwomba Allah tabaraka wa taala kitu kadha wa kadha, isiwe ni kitu cha matangazo mbele ya watu kesho asubuhi, mimi nimeamka usiku bwana, nimemwomba Allah kitu fulani, nimeamka usiku nimefanya kitu kadha wa kadha. Lakini hii ni siri baina yako na baina Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat lahum la wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika iman, katika hutuba yetu ya pili tunaendelea na maudhui ambayo tulikuwa nayo toka awali, ambayo maudhui hii ni maombi kwake Allah tabaraka wa taala. Tutegemee kujibiwa kutokana na maombi yetu ambayo tunaweza kumuomba Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani tukufu ya kwamba wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah yuko karibu pamoja na wewe kuliko mshipa wako wa shingoni. Kwa sababu ukiwa umesimama ama ukiwa umeketi kwa hali yoyote ile, ukijitizama katika kichwa chako mshipa wako wa shingo ndio kitu cha karibu, lakini Allah yuko pamoja na wewe na yuko karibu na wewe kuliko mshipa wako wa shingo ambao unaona ya kwamba ndio kitu chako ambacho kiko karibu, ama ndio kitu ambacho kiko karibu na wewe. Wa nahnu aqrabu ilaykum walakin la tubsirun. Allah anasema tabaraka wa taala ya kwamba yuko pamoja na sisi ama yuko pamoja na wao, lakini wao hawayaoni yale ambayo Allah tabaraka wa taala anasema yuko karibu nao. Mtu amekula, mtu ana uhai, mtu amepewa pumzi, mtu amepewa nguvu ya kwenda kufanya kazi, mtu amepewa nguvu ya kuzungumza kile ambacho anatoa ni maneno ya kufru, lakini hakumbuki ya kwamba Allah yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na yeye, lakini yote yale hayaoni. Na Allah tabaraka wa taala ameweza kuyasema tayari katika Qur'ani tukufu. Allah anasema ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya yule atakayeniomba. Hawezi kumjibu Allah tabaraka wa taala yule ambaye atakuwa hajamuomba chochote. Una matatizo yako, umekaa kimya, haunyooshi mikono yako, hauamki usiku kwa ajili ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Iweje Allah tabaraka wa taala aje akujibu kitu ambacho haujamuomba? Utajibu vipi swali ambalo haujaweza kujibiwa? Utatoa vipi jawabu kutokana na swali ambalo hujaliona swali gani umeweza kuulizwa? Majibu ama majawabu yanakuja kutokana na swali ama kitu ambacho umeweza kukiomba.
Allah tabaraka wa taala anasema anajibu maombi ya wale ambao wameweza kumwomba yeye, aidha kuwaondolea matatizo, aidha kufanya kitu fulani na fulani. Allah tabaraka wa taala anayajibu yote hayo, lakini mpaka yule atakayemuomba na kumnyenyekea na kuomba ya kwamba Allah tabaraka wa taala aweze kumsahilishia mambo yake. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, muombeni Allah msamaha kisha muweze kurejea kwake yeye. Mtarejea vipi kwake yeye? Kwa kufanya at-tauba, kwa sababu hata katika tauba, katika masharti ya tauba yote manne, lazima katika sharti miongoni mwa masharti ya kwamba mtu aweze kujutia yale aliyoweza kuyafanya na asiahidi ya kwamba hatoweza kurejea lile kosa ambalo ameweza kulifanya na limempelekea kwenda kufanya tauba kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo istighfar katika midomo yetu, maneno ya istighfar yaweze kukithiri katika midomo yetu, ili Allah tabaraka wa taala aweze kutusamehe madhambi yetu madogo na makubwa ambayo tunayafanya. Sote katika binadamu, kullu ibn adam khata, kila binadamu ana makosa yake, ni mwenye kukosa, ni mwenye kasoro ambayo yuko nazo. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala istighfar, msamaha, kisha baada ya hapo turejee kwa kufanya kwake tauba. Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Allah, rejeeni kwa Allah marejeo yaliyokuwa bora mazuri kabisa ya kweli kweli. Marejeo, unarejea kwa Allah kwa kuomba ya kwamba Allah nisamehe kunako kosa fulani na sitorejea kosa lile. Katika maisha yetu ya kawaida, mtoto amefanya kosa ama mtu amefanya kosa akaomba msamaha, siku ya siku amerejea kosa lile, unaona ya kwamba kakudharau, kakufanyia kusudi, kakufanyia jambo ambalo hamkuahidiana kipindi anarejea kosa lake, ama anaomba msamaha kwako wewe. Iweje kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umemuomba aweze kukusamehe na hautorejea tena kosa lile ambalo umeweza kulifanya, lakini hapo hapo unarejea na kufanya kosa lile lile ambalo uliweza kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Imekuwa sisi tumeweza kushindwa hata na watoto kwa fikra na akili za haraka haraka, kwa sababu mtoto anamtegemea mzazi ama mama ama baba kipindi ambacho yuko na umri mdogo. Huyu mtoto hafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala yupo na anamsaidia. Huyu mtoto ataona mtu anayemsaidia kwa haraka haraka ni mama, anampatia maziwa. Akipata shida atakumbuka mama kitu fulani. Lakini sisi binadamu, umeweza kupatiwa nguvu ya kufanya kazi, umeweza kupatiwa pumzi, lakini haukumbuki ya kwamba Allah tabaraka wa taala yote haya ameweza kukupatia. Msaada wako haraka haraka, unaona ya kwamba mpaka nitakapopatwa na matatizo makubwa ndio nanyoosha mikono kwake Allah tabaraka wa taala. Kama ilivyo katika maisha yetu, mtu hawezi kuita aidha msaada ya kijamii kama ambulance ama zimamoto ama TANESCO mpaka pale nyumba imeungua, mgonjwa, aidha umeme umesumbua nyumbani, ndio simu yainuka, bwana, kuna tatizo fulani nyumbani kwangu, kuna tatizo fulani nyumbani kwangu. Muda huo ndio kinakumbukwa kitu kile ambacho ni sahihi kwake yeye kukikumbuka. Ndivyo binadamu ambavyo tumeweza kuwa tunamsahau Allah tabaraka wa taala mpaka pale tutakapoona matatizo yameweza kukithiri kwetu sisi, ndiko tunarejea kwake Allah tabaraka wa taala. Wakati huo umeweza kutembea, umeweza kufanya vyote, umetembea kwa mganga, kwa daktari, kwa mtaalamu, umevunja nazi, njia panda, shortcut na njia zote. Baada ya hapo ndio naona kwamba Allah ndiye mweza wa kila kitu, Allah ndiye mwenye kutatua kila kitu. Kwa nini haukukumbuka ya kwamba Allah ni mwenye kutatua kila kitu kipindipo ulipopata na tatizo? Tumkumbuke Allah tabaraka wa taala na tujue ya kwamba matatizo ambayo tuko nayo na mambo ambayo yanatusibu ni mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ametupatia mitihani, na tukimwomba Allah tabaraka wa taala kunako matatizo yetu aweze kutuondoshea, tutarajie ya kwamba Allah tabaraka wa taala atatujibu, na tusije tukamkumbuka Allah baada ya mtu kufanya kingine ama kuweka katikati kitu ama mtu kunako matatizo yake ambayo yuko nayo. Kipi ambacho tunatarajiwa tutarajie kwa Allah isipokuwa yale majibu ambayo Allah tabaraka wa taala tumeweza kumuomba dua zetu aweze kutupatia. Hamna wa kutoa msaada, hamna wa kujibu dua zetu, hamna wa kutuondoshea matatizo yetu isipokuwa Allah. Allah peke yake ndio mtu wa mwanzo, ni Allah ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia kwetu sisi kutarajia kwake yeye ya kwamba sisi ni watu wa kumtarajia Allah tabaraka wa taala. Tunatarajia kila kitu kwake Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala aweze kutuondoshea mitihani yetu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala aweze kutuondoshea matatizo yetu ambayo tuko nayo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, Allah ili uweze kuamini kwamba yuko karibu, katika Qur'ani uweze kuta ya Rabb ni Rabbana rabbi zidna ilma warzuqni fahma, aidha Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Hizi zote ni dua ambazo ziko katika Qur'an na zinaonyesha ya kwamba uwepo na ukaribu wa Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Kuomba dua kwa kusema ya Rab ni kitu ambacho kiko mbali, ama ni matarajio kwamba kitu kiko mbali, lakini ukisema Rabbana ama Rabbi ni kitu ambacho tunatarajia kwamba tukikiomba, ambacho tuna uwezo wa kusaidiwa kwa uwepesi kutokana na Allah tabaraka taala, yuko karibu na yuko pamoja na mja wake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wa salli allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salah.